What's up, ladies and gentlemen, this is Kishazi TV, si ndio? My name is Steven Wanjala, ukipenda uniite MC Kishazi, na leo tuko ndani ya hustle yangu. Leo tuko Kitere, Rongo University. Tunakuja na show moto sana, show konki inaitwa Hustle Yangu, na leo tumeamua kutembelea one of the kinyozis in Kitere, on the hills of Kitere, iko ni Migori County, Nyanza region, si ndio? So leo nataka tujue comrade nini ilifanya akaingia kwa hustle yangu ya kama baba, yani anaweza kunyoa na kufanya mambo mengi mengi, si ndio? Hapa ni Kishazi TV, so let's go. Yeah, si ndio? Tumeweza kuingia ndani alafu tujue ile kunaenda. Aha, kazi ya kinyozi, kazi ya kunyoa iko aje, si ndio? Alafu kuna challenges pia. Obvious, kila sekta kuna challenges. Ama vipi my friend, si ndio? So wacha tuingie ndani, si ndio? Sema jejea. Now and now we are in, si ndio? Hapa Kitere. So vipi?
Ah, fresh kabisa.
Fine.
Kabisa niko fine.
Aha, unaitwa nani?
Naitwa David Kipruto.
Aha.
Ah.
Vipi kazi?
Ah, kazi siwezi complain.
Aha.
Kazi iko smart.
Nasema unashukuru Mungu.
Nashukuru Mungu.
Aha.
Ah.
So nini kufanya ukaingia kwa hii kazi ya kinyozi, yani baba?
Oh, naweza sema ni situation juu nimenyoa for long, like 10 years ago.
Aha. 10 years.
Yeah, up to now.
Wewe niulize, pia ni comrade hapa?
Niligraduate.
Aha.
Niligraduate 2 years ago.
Aha.
But due to some reasons still bado niko around. Yeah.
Labda nyumbani kwenyewe ni wapi?
Nyumbani ni mimi ni mkaaji wa Eldoret, Uasin Gishu County.
Aha, Uasin Gishu.
Kabisa.
Na kazi yenyewe sasa hivi kazi iko aje, na ukitegemea kufunga na sasa hivi mambo iko aje?
Kwa sasa siwezi sema kazi iko chini ama juu, iko tu medium, lakini mwanzoni hapo kazi ilikuwa mzuri. Ndio niseme hivyo, watu wengi wameishi kule chini, walihama kutoka hapa wakaenda huko chini, so unapata ni wachache ndio wanajua hii base mahali iko, ndio wanakuja. Sasa hiyo ndio inachangia.
Okay.
Yeah.
So labda most of them ni comrades ama ni villagers?
Okay, clients wangu wengi
Aha.
ni macomrades. Ni macomrades.
Hatari sana, umeona yani kazi ni kazi, umeona. Leo ni hustle yangu ndani ya Kishazi TV, hapa tuko Kitere na leo tumeingia kazi ya kinyozi. Kazi inalipa, si ndio? Kazi ni kazi na kazi ni kazi. Hii ni kazi kama ya ofisi, si ndio? Aha. So unaweza sema aje kuhusiana na hii kazi, labda challenges ambazo unapitia?
Challenges ipo, hakuna kazi haina challenges. As we speak saizi tuko in the world that kila kitu iko na competition. Competition iko, so all you have to do ni kuomba Mungu and you do your part. Of course huwezi furahisha kila mse, you do your part. Yeah.
Labda zile challenges ambazo unapitia kutoka na clients na wewe. Challenges ambazo una face kutoka na clients ni kama gani?
Ziko mingi, mojawapo kama hivi vile nimesema hiyo stiff competition. Ya pili pia unapata kuna ile we call it bargaining power. Mtu maybe amekuja anasema, "Ah, Devi, I have this," maybe nilikuwa na expect something else kutoka kwake. Yeah, anakuja na yake. Juu ya customer protection I have to accept, then I pick up from there. Yeah.
Labda kuna some of the clients wanakataa kulipa ama mnazozana kwa malipo. Ushaitokea kitu kama hiyo?
Yeah, iko hiyo ipo, lakini pia hii kinyozi, kila biashara iko na sheria. So before ifikie hapo, kuna vitu huwa tunafanya hapa, maybe kuna hiyo kuongea nini nini nini, lakini ikihappen customer ame misbehave, sheria inachukuliwa. Yeah.
Labda nikiuliza kama shule imefungwa unafanyanga aje? Kuna unaamua kuhamisha vitu za kinyozi kupeleka mahali pengine ama unafanyanga aje?
Aha, kuhusu hiyo nafunguanga tu siku moja moja, juu shughuli pia ni mingi, juu 90% of my clients ni students, comrades, yeah. Now that wameenda home, unapata maybe once once nafungua nashughulika na vitu zingine, but vitu wasiache hapa juu huku insecurity ziko juu. Yeah.
Hatari sana, unasikia sasa vile kunaenda eh? Kuna challenges kila mahali na kwamba sometimes shule zikifungwa pia nalazimika kufanya kazi mara moja moja, mara moja mara mbili eh? Alafu kazi inasonga ni kusonga, umeona? So kazi ni kazi na kazi, pesa ni pesa, mkwanja yani eh? So tukizidi kusonga hapa hivi na vile tunatazama kazi ni kazi, unatazama kuna different styles za kunyoa pale. Jamaa mwenyewe amesema kuna over 10 years of experience Eh?
Kabisa. Eh.
Hii umeenda ni kujifunza, ulijifunza kivipi? Yaani tokanaje ukajifunza hii kazi?
Naweza sema out of passion, ile kitu tu unaamka unasema, "Let me do it." Yeah.
So nilianza kujifunza one by one, pia nafuatilia vile kuko, nikienda kinyozi na take a note, naona huyu jamaa amefanya hivi hivyo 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 until nikafikia mahali niko.
Labda nikiuliza kama mpoa anakubali kazi ama vipi?
Mpoa lazima akubali juu ndio inaleta chakula kwa meza eh.
Hatari, unajua kuna wapo wengine wanasemanga, "Oh, mimi siwezi date mtu wa kinyozi, siwezi date boda, siwezi date sijui mkulima, eh?" Pesa ni pesa na kazi ni kazi, unasikia eh? Hatari sana. So tukielekea kumaliza malizia hivi. Maybe unaweza shauri aje watu ambao wame graduate na wanaona kwamba kuja ni kugumu, wafanye aje?
Kwanza kabisa mi mwenyewe hapa vile naongea saizi niko na degree.
Degree ya nini?
Nilifanya walimu.
Walimu.
Walimu nikafanya walimu under sciences, eh?
Science.
Combination ya biology na chemistry. But now I'm here. The reason why I'm here ni juu ukifanya comparison ya hii kazi na ile kidogo a bit, hii iko a bit like iko sawa.
So,
Mbona nimesema hivyo? Okay, sijasema ati walimu inalipa. Lakini vile nilianza mwanzo nilisema situational. Ni situation imenifanya bado niko hapa. Of which ingekuwa sawa, ningekuwa nime. So naweza sema, naweza ambia wenye wamegraduate ama wenye bado wanapambana ya kwamba talent uko nao ni ya maana. Talent uko nao ni ya maana. Don't give up. Do it what it takes. Let the world know you are the one. Yeah.
Kuna tetesi huwa inasambaa mtandaoni kwamba ama kila mahali kwamba ukifanya education science na maths na physics huwezi kosa kazi. So unaweza semaje watu kama hawa?
Ni ukweli. Ukweli upo. Lakini kuna ule mtu akipata 20,000 ako sawa. Kuna ule mtu akipata hiyo 20 ni kidogo. So watu hawafanani.
Lakini ukicompare hii kazi na ya walimu, like hii ni kama daily, lakini ya mwalimu ni monthly, si ndio?
Ya mwalimu ni monthly. Hii pia unaweza manage peke yako. For instance, let's assume napata 1000 per day. Tukifanya a month hiyo ni 30. Walimu pale maybe ni 18 ama 19 ama 12. Na pale uko under control. Hapa wewe mwenyewe una manage. So na hapo unapata daily ile mkate yako ya kila siku unapa. Yeah.
Sasa kwa mfano, rough calculation. The lowest amount mtu anaweza pata kazi kama hiyo kwa kinyozi, rough, lowest amount kwa per day.
Okay, per day kazi ikuwa mbaya tunaongelea 1000 to 12. Yeah.
Hiyo ni mbaya kabisa. Aha, normal sasa.
Normal inaweza enda hadi 4000.
4000.
35 kabisa, 4005 hapo.
Sasa kazi ni safi, kazi imenoga ni pesa ngapi?
Kazi kinoga hata tunaongelea 9.
Sasa hii ni moto hii, hii ni hatari. Hii ni noma, si ndio? So you can venture into this business by the way. Kazi ni hatari sana. Labda kuna wale wana book online, labda ako busy nataka kuja umnyoe.
Yeah. Tuko na our platforms. Tuko na our platforms. Unaweza tupata pale WhatsApp, Ranson Kinyozi, pale FB pia. Pia tuko na number just in case you want service kwa nyumba. Tuko mobile pia. Yeah.
Umesema FB wanaweza kupata aje?
Unaenda pale una search at Ranson Kinyozi, unapata hapo. Yep.
Jamaa ana offer quality services. Na amesema with 10 years of experience si mchezo bwana, unajua eh? Si hatuongelei 1 month, tuongelee 2 months. Yaani unaosha unasafika bwana, hatari sana. Hii ni hustle yangu, ni Steven Wanjala, ukipenda niite MC Kishazi ndani ya Kishazi TV. In all platforms tuvalie kama Kishazi TV ama ni Kishazi TV Facebook, YouTube, Instagram, TikTok na kila mahali ni Kishazi TV, si ndio? So imekuwa show, imekuwa moto sana. Acha atupambie his final view na comment kwa wasikilizaji na watazamaji, alafu tunamaliza show, si ndio?
What I can say, yeah, ni kazi ni kazi, iwe ya kufanya nini, so long as unajua kuna kitu watu hawajui, pesa haina rumors, pesa haina fitina. Ukishapata pesa ni hivyo, haiwezi jisema mi sasa juu umenipata in the other way, ni hivyo. So watu wa focus na mtu jijenge, at least per day you make sure you make something, you make something new. Yeah.
Hatari sana, si ndio? Show imekuwa kali sana. Hata mimi nataka kunyolewa na mtu wa kuja hivi, kuja hivi, kuja hivi, kuja hivi. Mimi pia nataka kunyolewa na mtu wa 10 years of experience, eh? Yaani hatari sana, si ndio? Tumekuwa ndani ya kinyozi. Sasa nataka ninyolewe nywele. Sikia vile nywele inakaa vibaya. Unaona vile inakaa? Nywele inakaa kama mau mau bwana. Alafu kuna mtu alisema nywele yangu ni uchokozi. Surely. Nywele ni uchokozi.
Ama ni ya kisirani? Wacha mambo. Steven Wanjala, MC Kishazi ndani ya Kishazi TV. Show imekuwa moto sana, ite Hustle Yangu.